Uislamu unazungumziaje mali? Unazungumziaje uchumi? Ni jambo muhimu tulifahamu. Mwenyezi Mungu kwenye Quran katika aya moja miongoni mwa aya muhimu anasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Niliweka alama nyekundu, nataka mpigie mstari chini. Warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa, kwamba wala msiwape as-sufaha. Sufaha kwa Kiswahili chepesi tunaweza kusema ni mtu mjinga, au tunaweza kusema mtu asiyekuwa mtaalamu wa utumiaji wa kitu. Wengine wanasema safihi ni mtu mpuuzi, lakini hili neno kali sana. Ni mtu mjinga asiyejua utumiaji wa jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala msiwape watu ambao ni wajinga katika masuala ya kifedha, msiwape fedha zenu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia mali zenu kuwa ni uti wa mgongo. Qiyaman ni kitu ambacho kinasimamisha kitu chochote kile. Na ili wewe uweze kusimama, mnyama yote aweze kusimama, anahitaji kuwa na uti wa mgongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefananisha mali na uti wa mgongo, kwamba hakuna kitu kinaweza kusimama bila finance hata siku moja. Utazungumza aina zote za maendeleo, za kujikwamua, sijui za kufanya nini, kama hutozungumzia fedha huwezi kutoka katika sehemu uliyokuwepo. Utapanga mipango unayoipanga mikubwa mikubwa, lakini bila fedha huwezi kufanya kitu chochote. Na hii tunakubaliana wote ndugu zangu. Kongamano hili sasa hivi limeandaliwa hapa, ukiangalia kwenye magrupu ya WhatsApp, yani Sefu anavyoomba pesa mpaka unamuonea huruma. Sawa eh? Imebakia shilingi ngapi jamani? Imebakia shilingi, yani hapa tumeweza kuwepo hapa ni kwa sababu ya fedha, uchumi. Na huu ndio uti wa mgongo wa Uislamu. Kwa hiyo hii aya inaonyesha aliposema Mwenyezi Mungu qiyaman, amezungumzia kwamba mali katika Uislamu ni uti wa mgongo. Sasa mashekhe miongoni mwetu ambao tunazungumzia kwamba mambo ya mali ni mambo ya dunia, acheni mambo ya dunia haya. Sawa, hapa tunapita tu duniani, hapa ni kama vile vile msafiri anapita, anasimama, anajipumzisha chini ya mti kwenye kivuli, alafu anaendelea zake. Mambo ya dunia yaacheni. Haya maneno sio ya Kiislamu. Sawa eh? Uislamu unahamasisha utafutaji, unahamasisha uwekezaji, unahamasisha masuala ya kiuchumi, kwa sababu hakuna jambo la Kiislamu ambalo litasimama bila uchumi, bila fedha. Kwa hiyo lazima tuelewe hivyo, na mambo ya kidarweshi yale tuwaachie madarweshi wenyewe, lakini tunapozungumzia masuala ya kiuchumi ni lazima kuwepo na njia za utafutaji na kuimarisha jamii yetu ya Kiislamu na uchumi.